Je, umewahi kushangaa uhasama wa makabila nchini Kenya ulianza vipi? Umesikia kisa cha vijana wadogo wa kwanza kuanzisha mapinduzi hapa Kenya sawa na yale walioanzisha wanarika wa Gen Z? Rais Jomo Kenyatta alifanya makubaliano gani ya siri na gavana mzungu Malcolm MacDonald yaliyoipatia jamii ya Wakikuyu umiliki na utawala wa Kenya kwa miaka 100? Ni kitu gani kiliwafanyikia wazungu walevi walioitwa Happy Valley Set na ambao walianzisha mji wa sherehe wa Naivasha miaka ya 1930s? Inawezekana kile tunachoamini kuwa chanzo cha ukabila na chuki hapa Kenya ni uongo mtupu na kwamba kisa chenyewe kilichoanzisha chuki hii kimefichwa. Hii ni historia ya taifa la Kenya kuanzia walipofika wakoloni Waingereza kufikia matukio muhimu ya kisiasa na vita vya Maumau hadi ujio wa uhuru mwakani 1964 mpaka leo. Mwanamishonari Johann Ludwig Krapf alipokiona kilele cha mlima huo kwa mara ya kwanza, akasimama ghafla, akamgeukia kiongozi wa msafara huo mrefu, Chifu Kivoi wa jamii ya Wakamba, na akamuuliza mlima huo uliitwaje? Chifu Kivoi akamjibu kuwa uliitwa Kinya au Kimanya. Bwana Krapf ambaye alikuwa mzungu wa kwanza kuuona mlima huo akatoa shajara yake na akaandika Mlima Kenya. Basi ukaishia kuwa mlima wa Mount Kenya na taifa lenyewe likajulikana kama taifa la kikoloni la Kenya na baadaye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kenya. Stori hii inafichua ulivyoanza uhasama wa kikabila kati ya baadhi ya jamii za Kenya na kwa nini hadi leo baadhi ya makabila yanahisi kusalitiwa na wenzao katika visa vilivyojiri kati ya 1954 hadi 1969. Ramani ya milki au protectorate inayojulikana leo kama Kenya ilichorwa kwa mara ya kwanza mwakani 1895, takriban miaka 68 kabla ya wakoloni wazungu kuondoka Kenya huru. Wakati huo wa 1895 mpaka wa Kenya ulifika mjini Naivasha upande wa magharibi, na milki ilijulikana kama East Africa Protectorate, kwani mfalme wa Uingereza alikuwa amejitangaza mmiliki mpya wa eneo hilo lote. Huo ni wakati ambapo mataifa ya bara Uropa yalikuwa katika mbio za kujinyakulia rasilimali muhimu barani Afrika, kipindi kilichopewa jina la kizushi la Scramble and Partition for Africa. Mkutano wa kuamua ni mzungu yupi atajinyakulia sehemu ipi ya bara tajiri la Afrika ulifanyika mwakani 1885 huko Berlin, Ujerumani. Kufikia mwisho wa karne ya 19, ufalme wa Uingereza lilikuwa ndilo taifa lenye uwezo mkubwa zaidi wa kikoloni kati ya mataifa hayo ya Uropa Magharibi, ikiwemo Ufaransa, Ujerumani, Ubelgiji na Ureno. Kampuni ya kutafuta maeneo yenye utajiri hapa barani ya British East Africa Company BEA ndiyo iliyopewa kibali aina ya chata kukagua rasilimali za Kenya kuamua kama kuna chochote cha thamani kunyakua. Kampuni hiyo iliongozwa na mwanabiashara William Mackinnon, na baada ya British East Africa Company kugundua vingi vya thamani katika nyika ya Afrika Mashariki, waliishiwa na mtaji wa kuanza ukoloni. Kilichofuata ni serikali ya Uingereza iliwanyang'anya kibali chao na kuchukua yenyewe usukani wa milki mpya ya East Africa Protectorate. Basi mambo yakaanza kuchemka. Mpaka uliofikia Naivasha ulisogeshwa hadi kupakana na Uganda mwakani 1902, na basi ramani ya Kenya kama tuijuavyo leo ikakamilika. Kabla ya kuelewa mzozo uliofuata hapa, ni vizuri tupate taswira ya utajiri wa kibiashara uliokuwepo Kenya wakati huo. Nusu ya Kenya ni jangwa kavu isiyo na mvua tosha wala rutuba ya kilimo chochote. Ukanda wa ardhi wenye rutuba Kenya unaanza katika jimbo la kati kuzunguka mlima Kenya na unaelekea magharibi mwa nchi katika maeneo zinakoishi jamii za Wakisii, Waluhya na hata baadhi ya maeneo ya Wajaluo. Ukanda huo wa rutuba unagawanywa katikati na bonde la Ufa zinakoishi jamii za Kikalenjin ikiwemo Wanandi ambao tutawazungumzia kwa kina muda usio mrefu. Basi baada ya Kenya kuwa milki ya Uingereza na kupanua mipaka yake, wazungu waliozaliwa katika tabaka za juu zaidi huko kwao walikubaliwa kuja Kenya na kuanza ukulima katika ardhi ya milimani katika ukanda wa rutuba maeneo ya Central, Rift Valley na Western Kenya. Ujenzi wa reli ya Kenya Uganda mwakani 1903 uliwezesha makaburu wazungu kulima na kusafirisha mazao yao hadi pwani na kuyatuma nyumbani barani Uropa.
Wafanyikazi 32,000 waliletwa kwa meli kutoka India ambayo ilikuwa chini ya utawala wa Uingereza wakati huo. Katika kipindi cha miaka 20 kutoka ujenzi wa reli hiyo, zaidi ya wabeberu 20,000 walikuwa wamenyakua shamba kubwa kubwa za rutuba na kuanza ukulima mkubwa wa kahawa na chai za kuuza ughaibuni. Kuchukua ardhi hii ilibidi wakoloni kuwafukuza Waafrika asili waliomiliki maeneo hayo na kuwalazimisha kuishi katika kambi sawa na zile alizotumia Adolf Hitler kuwaua Wayahudi miaka ya 40. Jamii za Wakikuyu, Embu, Meru, Nandi, Luo, Kisii, Luhya, Mijikenda na wengine walijaribu kupigana na mkoloni katika miaka ya kwanza ya karne hiyo ya 20 bila kufanikiwa. Jamii ya Nandi ikiongozwa na shujaa wao Koitalel Arap Samoei walianzisha pigano kali wakati reli mpya ilipofikia katika eneo lao Bonde la Ufa. Wanandi walitumia mbinu zote ikiwemo kuwashambulia wafanyikazi na kuiba nyaya zilizotumika katika ujenzi wa reli hiyo ya Kenya Uganda Railway almaarufu Lunatic Express. Wakoloni walizima vita hivyo walipomlahai kiongozi wao Koitalel na kumuua katika mkutano ambao ulifaa kuwa mkutano wa amani. Hii ilikuwa mwaka wa 1905. Chifu Mkikuyu Waiyaki wa Hinga wa Dagoretti naye akauawa hata baada ya kutia sahihi mkataba wa amani na kiongozi wa kikoloni Frederick Lugard aliyekuwa afisa wa kampuni hiyo ya Imperial British East Africa Company. Hii ilikuwa 1892. Jamii ya Wamaasai nao waliondolewa kwa lazima kutoka eneo lenye rutuba la Laikipia Plateau ambako waliishi na kufuga mifugo, na mamia ya wakulima wa koloni wakatangaza ardhi hiyo kuwa yao. Wamaasai sasa walilazimika kuishi katika eneo kavu la kusini la Loleyia. Ujenzi wa reli ya Uganda uliwezesha serikali ya kikoloni kutuma askari zaidi na wasimamizi wa administration katika maeneo ya ndani ndani ya milki hiyo ya Kenya. Licha ya kuwa jamii za Kiafrika zilikuwa zimetulizwa na askari na majeshi ya mfalme wa Uingereza katika vita mbalimbali, aina mpya ya mzozo ilianza kuchibuka kati ya wakulima hao wa kikoloni. Wakulima wa kibeberu walianza kudai mamlaka zaidi kutoka kwa gavana wa kikoloni aliyetumwa kusimamia Kenya, ambaye ndiye alikuwa na mamlaka yote hapa nchini. Walitaka Kenya ambayo ilikuwa milki tu wakati huo itawazwe kuwa koloni halisi ya Uingereza inayojitawala, na wao wapewe haki ya kupiga kura na kusikika kama raia wa koloni hiyo. Wakulima hao wa kitajiri walidai kuwa tangu wao ndio walioshikilia uzalishaji na uchumi mkubwa wa vyakula, walifaa kuhusishwa katika serikali. Mwaka wa 1920 ombi lao likasikika na Kenya kutawazwa kuwa koloni rasmi almaarufu Crown Colony ya Uingereza. Chama cha kuwakilisha wazungu hao makaburu walionyonya rutuba ya mlima Kenya kikaanzishwa rasmi. Chama hicho kilijulikana kama Legislative Council au LegCo. Licha ya kulalamika, Wahindi walikatazwa kuwakilishwa katika chama hicho, na hata Waafrika waliokuwa wengi na waliofanyia makaburu kazi zote hawakuhusishwa wala kusikilizwa mpaka miaka 20 baadaye. Licha ya kupoteza ardhi yao kwa wageni hao hatari, Wakenya kutoka jamii za milimani na jamii zingine kote nchini hawakukata tamaa ya kupigana na wakaanza kutumia mbinu mpya katika vita hivyo vya miaka mingi. Mnamo mwaka wa 1909 wanamishonari wazungu walianza kuwapa Waafrika elimu ya msingi katika shule chache walizofungua katika kanisa zao. Hatua hii ingeishia kuwadhuru sana wakoloni, lakini kwa kuwadharau watu weusi hawakuwa na hatari za tendo hilo wakati huo. Machifu wa Kiafrika walionyang'anywa mamlaka na utajiri ndio waliokuwa wa kwanza kuelewa jinsi ya kumaliza mzungu kutoka ndani ndani. Walianza kuwapeleka wanao katika shule hizo ambapo walifundishwa kusoma, kuandika pamoja na kuhesabu. Kufikia 1922, Waafrika waliofaidi na kisomo hicho walianza kuunda makundi ya kutetea maslahi ya jamii zao, haswa jamaa waliofanya kazi ngumu katika mashamba ya kibeberu. Viongozi waliibuka kama Harry Thuku, James Beauttah na Jomo Kenyatta ambao walitokea kupitia vyama kama vile Kikuyu Central Association KCA na kuwa Waafrika wa kwanza kwanza kudai haki zao kutumia mbinu za kidiplomasia. Isitoshe, idadi kubwa ya Wakenya walichukuliwa kupigania mfalme wa Uingereza katika vita vya kwanza vya dunia kati ya mwaka 1914 na 1918. Wakati vita vinachacha, Kenya ilikuwa mojawapo ya vituo vya kivita vya majeshi ya Uingereza, kwani adui mkubwa wa Uingereza, Ujerumani, alikuwa amenyakua na kugeuza koloni nchi jirani ya Tanganyika. Hata hivyo, pigano nyingi ziliendelea barani Uropa na huko Asia.
Katika kampeni ya kivita iliyojulikana kama Kariakoo, makurutu wa Kiafrika 400,000 kutoka kote barani wakalazimishwa kujiunga kupigana. Baada ya 1918, vijana wa Kenya waliorudi kutoka vitani walikuwa wamechochewa kisiasa na wakaanza harakati za kupigania haki na ardhi yao na kupinga ubaguzi dhidi ya Wakenya weusi. Makundi mbalimbali ya Waafrika wasomi yalianza kuchipuka kati ya wafanyikazi walioajiriwa katika shamba kubwa za makaburu na mijini. Harry Thuku aliongoza Young Kikuyu Association ambao walilalamikia kutohusishwa kwa Wakenya weusi katika maamuzi yaliyowaadhiri. Thuku aliishia kukamatwa na serikali ya mkoloni na akabakia korokoroni hadi mwaka wa 1930. Chama kingine ni kile cha Young Kavirondo Taxpayers Welfare Association kilichotokea eneo la Nyanza kati ya jamii ya Wajaluo na kililalamikia hatua ya kuwapokonya Wakenya asili ardhi zaidi baada ya 1920, wakati Kenya imekuwa koloni rasmi ya Uingereza na kupewa jina hilo la Kenya, huku makaburu wazungu wakipewa uwakilishi katika bunge la kitaifa. Ni katika kipindi hichi ambapo mwanaharakati kwa jina la James Beauttah alifaulu kutengeneza mkataba wa amani na makubaliano ya muda kati ya jamii za Kikuyu na Luo ambao walikuwa maadui wa jadi. Mrengo uliopata mafanikio zaidi ni chama cha Kikuyu Central Association ambacho kilifaulu kupata umaarufu kati ya Wakikuyu, Waembu na hata Wameru. Kuanzia 1920 serikali iliweka sheria kali zilizowapa makaburu wazungu zaidi ya 30,000 za ardhi yote ya mlima Kenya na bonde la Ufa iliyokuwa na rutuba kubwa. Uzi huu ulitajwa kuwa njia ya wakoloni makaburu kusaidia Waafrika kufanya kilimo halisi katika maeneo ya milimani. Waafrika walilazimika kuvaa kipande cha kuwatambulisha shingoni kila wakati, kila walikoenda. Licha ya kuwa amri kutoka London zilitaka maslahi ya Waafrika waliokuwa takriban milioni 3 wakati huo yapewe kipaumbele, makaburu wazungu walipinga vikali zaidi. Waafrika wengi waliopoteza shamba zao walilazimishwa kuishi katika maeneo spesheli yaliyojulikana kama reserve land. Wanachama wa Kikuyu Central Association wakafaulu kumtuma katibu wao mkuu Jomo Kenyatta kwenda kuwakilisha maslahi yao mjini London, Uingereza mnamo mwaka wa 1929. Licha ya kwenda mara mbili, safari ya Kenyatta haikufua dafu, kwani serikali ya kikoloni Kenya ilituma barua London Kenyatta asije akasikilizwa kwa vyovyote vile. Kufikia mwaka wa 1935, Kenya ilikuwa imenawiri kama nchi ya wazungu wachache waliovuna mamilioni ya pesa kutoka kwa chai na kahawa kwa kutumia jasho la Waafrika waliolazimishwa kuondokea ardhi hiyo ya babu zao. Katika kipindi hiki, Wakenya asili walitumia vyama vya wafanyikazi kujaribu angalau kutetea maslahi yao. Jamii ya Wahindi ambao walikuwa wengi zaidi ya wazungu pia walilalamikia kutengwa na wazungu hao, haswa katika bunge la Legislative Council LegCo ambalo lilikuwa na wazungu peke yao. Licha ya malalamishi ya Waafrika na Wahindi, miaka ya 1930 hadi 1939 ilikuwa miaka ya fanaka na utajiri mkubwa kwa wengi wa makaburu waliomiliki mashamba milimani. Kundi moja lililojulikana kote duniani kama Happy Valley Set lilipata umaarufu kwa maisha yao ya anasa, vileo na starehe katika eneo la mabonde la Naivasha. Wana Happy Valley Set walisemekana kuishi maisha ya sherehe, dawa za kulevya na kusisimua, pamoja na usinzi uliopelekea baadhi yao kuuawa kwa njia za kutatanisha. Kwa kutumia wafanyikazi wa kushinikizwa na mishahara ya chini zaidi, wakulima hao waliweza kusafirisha idadi kubwa za mazao barani Uropa na kote duniani, huku wakijitengenezea mamilioni ya pesa kila uchao. Kwa kupitisha sheria za kinyama dhidi ya Wakenya asili na kutumia jeshi asili la askari wa Kiafrika walioitwa wana Home Guard, makaburu wakaendelea kupandisha hasira na mori za watu weusi kila uchao. Kadri puto la ukatili na unyang'anyi wao lilivyozidi kufura, ndivyo wakoloni hao walivyozidi kuamini kuwa wangebakia kuinyonya Kenya milele. Kipindi cha mbwembwe na sherehe kwa makaburu kilionekana kuathirika kidogo na vita vya pili vya dunia kuanzia mwaka wa 1939. Licha ya Waafrika wengi kufuata sheria za kikaburu na kukubali kuteswa, vuguvugu la mageuzi lilikuwa limeanza kuchemka chini ya maji hayo matulivu. Vijana wengi wa Afrika walitolewa shambani na mijini kupigania Uingereza, ikiwemo wale wa kundi maarufu la The 40 Group ambao kati yao walikuwa wanakapenguria 6 kama Fred Kubai, Achieng' Oneko na Bildad Kaggia. Wakenya waliopigana katika World War II chini ya King's African Rifle KAR walikuwa na mwonekano tofauti baada ya pigano.
Na wengi waliohusika na chama cha baadaye cha Kenya Africa Union miaka ya 1940s walikuwa katika vita hivyo hadi Mjerumani aliposhindwa mwakani 1945. Licha ya kuwa na mafanikio yote hayo, makaburu wengi walielewa fika kuwa maelfu ya Waafrika waliopoteza shamba zao wangejaribu mbinu zote kusawasisha hali hivi karibuni. Basi wakashinikiza serikali na ikawa marufuku kwa Mkenya mweusi kupanda mmea wa kahawa au majani chai katika kipande chake cha ardhi. Isitoshe, Waafrika walitakiwa kulipa ushuru kwa mkaburu kiasi sawa na idadi ya nyumba walizomiliki katika maboma yao. Ushuru huu ulijulikana kama hut tax na uliibua hasira na chuki zaidi kati ya Wakenya asili, haswa jamii za Wakikuyu, Waembu na Wameru wa Mlima Kenya. Kadri hali ilivyozidi kuwa ngumu katika maeneo waliowekwa Waafrika, ndivyo vijana wengi walivyoanza kutoroka na kuhamia mijini ili kuhepea kazi ya utumwa kwa mkaburu. Kufikia 1940, Jomo Kenyatta alikuwa bado yupo Sussex, Uingereza, ambapo alizidi kuongeza masomo yake kama kiongozi wa Wakenya na Wakikuyu asili. Kwingineko, vijana wa Afrika kama Dedan Kimathi na wengine waliendelea kulazimishwa kujiunga na jeshi la mfalme katika pigano kali za World War II. Hatimaye Kikuyu Central Association KCA ilipigwa marufuku na serikali ya mkoloni ambayo sasa ilishawishiwa sana na makaburu hao wakulima wa milimani. Vyama vya wafanyikazi weusi viliendelea na migomo na maandamano ya mara kwa mara vikiongozwa na watu kama Fred Kubai, mhubiri Bildad Kaggia na Mhindi Makhan Singh. Viongozi hawa waliishia kukamatwa wakati wa msako mkali wa hali ya dharura dhidi ya Maumau. Harry Thuku alianzisha chama cha Kenya Africa Study Union KASU mwakani 1944 wakati ambapo gavana wa Kenya aliteua Eliud Mathu kuwa Mwafrika wa kwanza katika bunge la makaburu la Legislative Council. Miaka miwili baadaye, wakati Kenyatta aliporudi Kenya, KASU ikageuka jina na ikakuwa Kenya Africa Union. KAU chini ya uongozi wa Kenyatta ilikuwa na madai tofauti na vyama vya awali. Walitaka Waafrika kupewa mgao wa shamba kubwa walizokalia makaburu Waingereza, na hata wapo baadhi ya viongozi wao ambao walitaka sana uhuru wa Kenya kujitawala. Wengine kama Jomo Kenyatta aliyeishi na kuelewa sana Waingereza alifahamu hatimaye serikali ya Uingereza ingeachilia Waafrika kujitawala kisiasa, na wengi wa makaburu wakulima waliojiundia Uingereza yao hapa Kenya wangelazimika kuondoka. Chama cha KAU kilisisitiza haki sawa kwa Afrika na ujio wake ukatia hofu katika mioyo ya wakulima wazungu. Kenyatta alizuru maeneo waliokuwa Wakikuyu, Waembu na Wameru kupigia upeto chama chake, huku akisisitiza kuwa Kenya ilimilikiwa na Wakenya weusi. Mapema mwakani 1952 Kenyatta alizuru Kisumu akitafuta kuwarai Wajaluo wajiunge na KAU. Huko akakubaliana na chifu mmoja wa Kijaluo aliyejulikana kama Jaramogi Oginga Odinga ambaye aliishia kuwa naibu wake baada ya Kenya kupata uhuru. Kati ya mwaka wa 1947 na 1952 baadhi ya vijana waliojiunga na KAU walianza kupoteza matumaini kuwa KAU ingemfukuza mzungu kwa kutumia maneno ya mdomoni. Mmoja wao alikuwa Dedan Kimathi ambaye aliishia kuingia msituni kupigana na mzungu kwa silaha. Maumau ilizaliwa na kunawiri katika kipindi hichi. Vijana na wanaume wa makamo waliopata ujuzi wa kutumia na hata kutengeneza bunduki waliingia katika misitu ya Aberdare na kuanza kuwavamia na kuwaua wanajamii waliowasaidia wakoloni na hata wazungu. Kuanzia 1946 maisha ya makaburu wazungu yaliacha kuwa ya sherehe na anasa, na badala yake wakawa wanajihami na bunduki kila walikoenda, kwani majeshi ya Maumau yaliendelea kuvamia na kuua machifu na hata baadhi ya familia za wazungu hao. Mambo yalibadilika ghafla mnamo Oktoba mwaka wa 1952 wakati Maumau ilikuwa kileleni na wakoloni waliishi kwa hofu kubwa. Chifu mmoja wa Kiafrika aliyependa kusifia uongozi wa wakoloni alifumaniwa barabarani na akapigwa risasi ya mdomoni na wana Maumau. Chifu huyo ndiye aliyewahi kusikika akisema kuwa sheria ya mkoloni ilitoka kwa Mungu mwenyewe na hivyo kuitii sheria hiyo ni sawa na kumtii Mungu. Senior Chief Waruhiu wa Kongo alipouawa tu, uoga ulianza kuingia makaburu na machifu wa Kiafrika walioshirikiana nao. Basi makaburu hao ambao kufikia miaka ya 50 walikuwa kati ya Waingereza matajiri zaidi hapa barani Afrika na hata nyumbani kwao, wakaisukuma serikali ya kikoloni kutangaza vita zaidi dhidi ya wanamaumau. Gavana mpya aliyeitwa Evelyn Baring akatumwa kutoka London aje kubadilisha mtindo wa kuponya kidonda cha Maumau hapa Kenya. Misako ya wakati wa State of Emergency ilianza kwa kukamata viongozi wote wa Kenya Africa Union KAU, ikiwemo Jomo Kenyatta, Kagia, Kubai, Ngei, Oneko na Karumba. Hatua hiyo pamoja na kueneza propaganda kati ya Wakenya asili zilifeli kusitisha mashambulizi ya Maumau, kwani wengi wa Kapenguria 6 ikiwemo Kenyatta hawakuwa na uhusiano wowote wa majeshi ya Dedan Kimathi. Kilitokea kisa cha kutisha zaidi kilichokijaza kikapu cha uoga wa makaburu na wakoloni wote na kuulazimisha mkono mrefu wa bunge la London huko Great Britain. Ilikuwa Alhamis ya Machi 26 mwaka wa 1953 wakati wanamgambo wa Maumau walivamia kijiji cha Lari huko Kiambu, ambapo baadhi ya askari wa Home Guard na familia zao waliishi. Wana Maumau wakawaua kinyama wanaume waliokuwepo, wanawake na hata watoto. Wanakijiji hao walilazimishwa kuingia katika nyumba zao zilizoezekwa kwa nyasi kavu. Waliosusia kuingia walikatakatwa kwa silaha butu kumalizwa. Kisha wana Maumau wakawasha moto nyumba hizo na kuwateketeza wangali hai wanakijiji waliofikia 99. Wengine 50 waliponea kwa majeraha ya moto au kukatwakatwa. Operesheni iliyofuata ilijulikana kama Operation Anvil, jina likitokana na lile la chuma thabiti kinachotumiwa kugongelea vyuma moto kuvifanya vinyooke kama muhunzi atakavyo. Mwanaume wa kizungu aliyeitwa George Erskine ndiye alitumwa na waziri mkuu wa Uingereza Winston Churchill kurejesha hali ya usalama kwa makaburu wa Kenya, ambayo ilikuwa moja ya koloni tatu muhimu zaidi kwa raia na serikali ya mkoloni Uingereza. Jenerali Sir George Erskine alianza operesheni yake Aprili tarehe 4, siku 8 tu baada ya shambulizi la kinyama huko Lari. Operation Anvil ilianza kwa kufunga barabara zote zinazotoka na kuingia jijini Nairobi. Awali, Erskine alitaka serikali imkubalie kuwaondoa Waafrika wote wa kabila za Kikuyu, Embu na Meru kutoka Nairobi, kwani hao ndio waliokuwa waanzilishi wa jeshi la Maumau. Lakini serikali ya mkoloni ilipinga hatua hii, ikisema hilo lingeathiri uchumi na usimamizi wa jiji lote la Nairobi. Baada ya kufunga Nairobi, majeshi ya kikoloni chini ya George Erskine ikiwemo askari weusi wakaizunguka mitaa jijini Nairobi kama Makongeni, Pumwani na Ziwani, ambapo watu wa jamii hizo tatu walikuwa wanaishi. Katika kipindi cha wiki 2 zilizofuata, watu waliofikia 50,000 walikamatwa kwa tuhuma za kusaidia Maumau. Watu waliojifunika nyuso walitumika kutambua nani kati ya waliokamatwa alijihusisha na kundi la Maumau. Kufikia mwisho wa operesheni hiyo, wengi wa Wakikuyu, Waembu na Wameru walikuwa wamehamishwa kutoka Nairobi kwa lazima na kupelekwa katika vijiji vya lazima vinavyoitwa reserve. Kufikia leo, Wakenya wengi wanaoishi mijini, licha ya kuwa maskini hohehahe, wanaita mashambani walikozaliwa reserves, neno la kurithi kutoka kwa mababu zao waliokaliwa na mzungu. Zaidi, wengi walioishi Nairobi walikuwa wametorokea kazi ngumu na shida katika mashamba ya makaburu walikolipwa mishahara ya utumwa. Basi makaburu wakafaidi sana na matokeo ya Operation Anvil jijini Nairobi. Katika barua kwa serikali ya Uingereza iliyofichuliwa baadaye mwakani 2005, Jenerali George Erskine alikiri kutumia mbinu za kinyama dhidi ya Wakenya asili katika Operation Anvil, akisema polisi na majeshi waliwapiga risasi watu wengi ambao hawakuwa na uhusiano na Maumau. Kwa upande mwingine, Mzee Jomo Kenyatta naye alijitenga na makundi ya itikadi kali yaliyopendekeza kuwaondoa kabisa makaburu kwa nguvu, haswa kundi la Kenya Land Defence Forces almaarufu Maumau. Hii siyo kumaanisha kuwa hawapo wanasiasa wasomi ambao waliunga mkono juhudi za Maumau. Walikuwepo watu kama Mkenya wa asili ya Kihindi Pio Gama Pinto aliyetokea upande wa Goa, ambaye alifungwa katika jela la Manyani na hata Kamiti kwa miaka 9 kwa kuwapa pesa wana Maumau waliopigana msituni. Baada ya uhuru wa 1964, Gama Pinto aliishia kugombana na Kenyatta na akapigwa risasi mbele ya mwanawe wiki moja baada ya mzozo huo. Hakuna ushahidi wowote kuonyesha kuwa eti Kenyatta alimuua. Kufikia 1960 ilikuwa wazi kuwa Uingereza ingeachilia Kenya na mataifa mengine Afrika ambapo ukoloni ulikuwa unaendelea. Basi mkutano ukafanyika jijini London mwaka huo katika jumba la Lancaster. Viongozi wa Afrika waliokuwepo ikiwemo Ronald Ngala na Tom Joseph Mboya walikubaliana na makaburu wa Kenya kuhusu mbinu za kuwapa Wakenya uhuru. Makaburu wengi hawakufurahishwa na makubaliano hayo ya kugawa ardhi na rasilimali ambayo yaliafikiwa na viongozi wao na Waafrika. Chama cha kisiasa cha Kenya African National Union KANU kikazaliwa baada ya mkutano wa Lancaster mnamo mwezi Mei mwaka wa 1960.
Kufikia uchaguzi wa Februari mwaka uliofuata wa 1961, mgawanyiko ukatokea kati ya KANU na chama kipya cha KADU ambacho kiliibuka na kuongozwa na Ngala na Masinde Muliro. KANU ilizidi kusubiria Kenyatta aachiliwe, na hata waliposhinda KADU katika uchaguzi wa 1961 walikataa abadan katan kutengeneza serikali kabla ya Kenyatta kuachiliwa huru na serikali ya mkoloni. Kenyatta aliachiliwa mwezi Agosti 1961 na akawa kiongozi wa chama cha KANU mwezi Oktoba. Kabla ya serikali kupatiwa Kenyatta na wenzake, ikatokea mwakani 62 kuwa jamii ya Wasomali walioishi kaskazini mashariki walitaka wasiwe raia wa Kenya huru na badala yake waruhusiwe kuwa raia wa Somalia. Kura ya maoni ya referendum ikapigwa na zaidi ya asilimia 85 ya jamii hiyo ikapiga kura kutaka kuwa raia wa Somalia. Licha ya matokeo, serikali ya Uingereza ambayo bado ilikuwa inashikilia usukani wa Kenya ilikataa ombi hilo na kuamua jamii hiyo ni moja ya makabila yatakaobakia kuwa chini ya Kenya huru. Basi Mzee Kenyatta akateuliwa kuwa waziri mkuu mwaka wa 63 na tarehe 12 Disemba ya mwaka uliofuata KANU kikawa chama kinachoongoza jamhuri mpya ya kidemokrasia ya Kenya. Bila kupiga kura, Kenyatta akawa rais mwanzilishi na kiongozi wa serikali. Chama cha upinzani cha KADU kilikuwa tayari kimejiunga na KANU,
Na kwa usaidizi wa Uingereza, Kenya ikatawazwa kuwa taifa huru. Uhuru wa Kenya uliadhimishwa na kuondoka kwa majeshi yote ya Uingereza mnamo tarehe 12 Disemba 1964. Jomo Kenyatta alikuwa mtu mkongwe wa miaka 67 alipochukua usukani wa kuongoza Kenya. Alipochukua tu uongozi, Mzee Kenyatta alibadilisha siasa yake ya kutetea Waafrika na kuwa mkabila aliyependelea jamii yake ya Wakikuyu. Awali, mashamba waliokalia wabeberu wazungu yalikuwa yapewe Wakenya wote, lakini Jomo Kenyatta akaingia na kubadilisha ahadi hiyo hapo hapo. Kwanza kabisa, aliwaita mkutano wa siri wakulima wazungu waliokalia mashamba hayo na kuwahakikishia kwamba ardhi yao haingegawanywa bure kwa Waafrika. Mradi ulioanzishwa na Jomo Kenyatta ulikuwa wa Willing Buyer Willing Seller na uliwapa uwezo mabeberu hao kuuza ama kukalia shamba zao baada ya uhuru. Wazungu wengi kama wale wa Delamere waliamua kukalia shamba zao na wakasalia Kenya hadi wa leo. Wale waliouza waliuza kwa bei za juu ambazo maskini maskuota hawangeweza kununua. Wengi waliouziwa shamba hizo wakawa sio Waafrika maskini bila makao, bali walikuwa matajiri, haswa Wakikuyu wa Home Guard walioshirikiana na serikali ya mkoloni. Kufikia mwisho wa hatamu ya Rais Jomo Kenyatta 1978, mamlaka na utajiri mwingi wa taifa la Kenya yalikuwa mikononi mwa watu wachache kutoka jamii za Kikuyu, Meru na Embu. Isitoshe, kufikia 1971 wanasiasa hao wa Mlima Kenya walikuja pamoja na kuunda muungano ulioitwa GEMA, hilo likiwa neno la ufupisho kumaanisha Gikuyu, Embu and Meru Association. Chini ya kundi la kimafia la GEMA, wananchi wangelishwa viapo vya kuthibitisha uaminifu wao kwa Mzee Jomo Kenyatta na kabila ya Wakikuyu. Uhasama mkubwa zaidi wa kikabila ulitokea pale Wakikuyu walianza kuhamia maeneo ya Bonde la Ufa na maeneo mengine na kukalia mashamba walizoacha mabeberu, hata kama kabla ya ukoloni shamba hizo na ardhi hizo zilimilikiwa na jamii za Kikalenjin na zingine ambazo hazikuwa za Wakikuyu. Kiwango cha ardhi ya Kenya kilichogawanywa baada ya uhuru ilikuwa ekari milioni 1, kwa jina maarufu wakati huo ikijulikana kama Million Acre Scheme, na nyingi ya shamba hizi zilienda kwa viongozi wa Mlima Kenya waliomzunguka Jomo Kenyatta ama kupewa wanajamii wa mlimani waliohamia Rift Valley. Hii sio kusema ni Wakikuyu wote waliohamia Bonde la Ufa walichukua shamba za kuiba. Wapo wengi kutoka Mlima Kenya waliopelekwa kama wafanyikazi chini ya uongozi wa mzungu mkoloni, haswa baada ya Wakikuyu wa Meru na Waembu kuondolewa jijini Nairobi wakati wa State of Emergency miaka ya 1950s. Uongozi wa kidikteta wa chama cha KANU pia ulianza chini ya utawala wa Rais mwanzilishi Jomo Kenyatta. Kuanzia 1960, jamii zilizojihisi kutengwa na kusalitiwa zilikataa siasa za KANU na chama mbadala cha KADU kikawa kinawakilisha maslahi ya jamii hizo. Viongozi kama Daniel Moi wa Kikalenjin, Ronald Ngala kutoka Pwani, Masinde Muliro aliyeongoza jamii ya Mulembe na wengine walipendelea uongozi wa majimbo katika Kenya huru. Wanasiasa hawa walihofia kuwa tamaa ya uongozi na mamlaka waliokuwa nao viongozi wapya wa KANU ingepelekea makabila mengi madogo kutelekezwa, haswa na jamii kubwa kubwa kama ile ya Wakikuyu wa Mlimani. Kura ya kitaifa ilipopigwa, wanakanu wakashinda na kuunda serikali na kuwashinikiza wenzao ikiwemo Daniel Moi kujiunga na serikali ya Kenyatta chini ya KANU na kufunga kile cha KADU. Kifo cha chama cha upinzani cha KADU kiliashiria mwanzo wa udikteta wa aina yake nchini Kenya, Kwani wote waliodiriki kupinga siasa za Kenyatta na wanamlima Kenya walizimwa kwa njia mbalimbali. Jaramogi Oginga Odinga alikuwa sauti kuu iliyoshinikiza ardhi na mashamba nchini Kenya yagawanywe upya baada ya mkoloni kuondoka, kitu ambacho kilimletea matatizo chungu nzima katika maisha yake ya kisiasa. Jaramogi Odinga hakupendelea majimbo, ila aliamini mfumo wa uchumi wa ubepari ama capitalism ungeishia kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila na kutajirisha wachache. Jaramogi hakuvutiwa na kauli ya Mzee Kenyatta kuwa Wakenya waliofilisiwa na kuachwa bila makao chini ya mkoloni walihitaji kutia bidii wanunue shamba zao upya. Kinyume, Jaramogi aliamini wachache walioshikilia utajiri mkubwa kupindukia walifaa kugawa mali yao kwa wenzao maskini ili kila jamii na kila Mkenya aanze safari ya Kenya huru kwa vipimo sawa. Kufikia Februari 1965, Pio Gama Pinto, jamaa wa Kihindi aliyesaidia Jaramogi kutetea mashamba kugawanywa upya, aliuawa. Gama Pinto alikuwa mbunge jijini Nairobi alipopigwa risasi nje ya nyumba yake. Baada ya kifo cha Gama Pinto, Rais Jomo Kenyatta alimsukuma Jaramogi Odinga nje ya KANU na kwa kutumia mwanasiasa Tom Mboya akagawanya mawazo na umoja wa jamii ya Wajaluo. Jaramogi Odinga alijiuzulu kama naibu rais mwaka wa 1966 na mwaka uliofuata akaanza chama chake cha Kenya People's Union KPU. KPU ndicho chama cha pili cha upinzani nchini Kenya baada ya kile cha KADU. KPU ilishinikiza mageuzi na kulalamikia ukabila na wizi uliokuwa unakita mizizi ndani ya serikali mpya ya Kenya huru. Uwezo wa Kenyatta kusalia mamlakani ulitokana sio tu na ubaguzi wake wa kikabila bali hata na urafiki wake aliodumisha na wakoloni wa awali wa Kenya wa Uingereza. Wakati Oginga Odinga akipendelea ujamaa na kugawa utajiri kwa wote, Jomo Kenyatta aliamini mali na ardhi ilikuwa ya yeyote aliyeweza kunyakua. Mfumo wa kiuchumi aliyouamini Kenyatta ulikuwa wa kikapitalisti ambao unatumika hadi leo na Wamarekani na wakoloni wa Uingereza. Licha ya kuondoa majeshi yao, serikali ya Uingereza ilisalia na usemi mkubwa katika uendeshaji wa serikali ya Jomo Kenyatta. Hii ilimaanisha kuwa kampuni kubwa kubwa za Kiingereza ziliendelea kuvuna mapato kutoka Kenya na kupeleka kwao, huku Kenyatta na mawaziri wake wakitengeneza sheria zilizoboresha faida za kampuni hizo na kuhakikisha kampuni hizo hazingepoteza mapato yao hata chini ya Kenya huru. Tom Mboya alipigwa risasi mwezi Julai 1969, lakini kabla ya kifo chake alikuwa mmoja wa watetezi wakuu wa maovu ya Jomo Kenyatta na Wakikuyu. Kwa ushupavu wake kisiasa na kiakili, Thomas Joseph Mboya alitumika na Kenyatta kumpiga vita Jaramogi Odinga na kupinga pendekezo la kugawa mashamba kwa Wakenya maskini upya, yani redistribution of land. Kama kiongozi na kijana shupavu zaidi, Tom Mboya alipata umaarufu sana baina ya vijana wa Kenya na kifo chake kikahusishwa na ndoto zake za kumrithi Jomo Kenyatta kama rais wa pili wa jamhuri. Ukabila na ufisadi ulipozidi katika serikali ya Jomo Kenyatta, jamii za nje ya Mlima Kenya zikawa zinalalamika na kunung'unika. Kufikia 1971, wanasiasa wa KANU haswa wale wa Gema walianza kuwapa vijana wa Kikuyu silaha za serikali na za kijeshi ili wapambane na yoyote aliyepinga utawala wa Mzee Jomo Kenyatta na maovu yake. Isitoshe, viapo vya kikabila vilivyoanza 1969 vilianza kutolewa kwa wanajeshi wa Kenya Military Forces. Mkuu wa majeshi wakati huo alikuwa Mkamba Joseph Ndolo, na akawa anachukishwa na mwelekeo uliokuwa unachukuliwa na viongozi na utawala wa serikali ya Jomo Kenyatta. Meja Jenerali Ndolo na wanasiasa wengine kutoka jamii za Wakamba, Wajaluo na Waluhya wakapanga njama ya siri ya kuondoa serikali ya Kenyatta, lakini njama hii ikagundulika na kuzimwa kabla haijatekelezwa. Jomo Kenyatta alipoaga dunia mwezi Agosti 1978, Rais mpya Daniel Moi hakumaliza ukabila uliokuwa serikalini, bali aliuendelesha kwa mbinu tofauti. Kwa miaka 24 aliyosalia uongozini, Rais Daniel Moi alionekana kuwaondoa Wakikuyu kutoka kwa mamlaka walioyashikilia kutoka uhuru. Hata hivyo, uchunguzi wa kina na wa karibu unaonyesha kuwa kile alichotimiza Daniel Moi kilikuwa kuwaleta Wakalenjin ndani ya ufisadi na ubaguzi wa serikali waliouenjoy Wakikuyu. Baada ya utawala mrefu wa Daniel Moi, ikawa wazi kwa watu wote kuwa kabila mbili pekee zilikuwa zimeteka nyara rasilimali za uongozi wa Kenya, huku wale 40 waliosalia wakiachwa nje wagawane makoko na mabaki ya matunda ya uhuru.